Vidokezo ambavyo nataka uvielewe, vidokezo kama vya mambo matano katika kumjua Yesu ni nani. Kuna vidokezo vya mambo matano. Cha kwanza, andika, alitabiriwa kabla ya kuzaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Alitabiriwa kabla ya nini? Ya kuzaliwa. Je, wewe au mimi tulitabiriwa kabla ya kuzaliwa? Bwana Yesu asifiwe. Nakwenda kusoma maandiko. Nataka usome, uandike heading au uandike vipengele ili twende vizuri wa baadaye au siku nyingine. A au moja hiyo, alitabiriwa kabla ya kuzaliwa. Nimesema kuna kama mambo matano. Mbili, alikuweko ulimwenguni kabla hata ulimwengu haukuwepo, ama kabla hajazaliwa kwa mwili akaonekana kwa macho. Naomba nielewe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikuwepo ulimwenguni kabla hata hajazaliwa. Hicho ni kipengele kingine. Je, wewe ulikuweko ulimwenguni kabla hujazaliwa? Inawezekana, siwezi kukataa sana kwa maana fulani za rohoni, lakini ninachotaka kukuuliza sasa, kama ni hivyo, ulikuwa unajitambua kwamba ulikuwepo? Labda hapo ndio kwenye maana yangu, hata kama labda pengine ulikuwepo kabla na wewe, lakini wewe kama wewe ulikuwa unajitambua kwamba ulikuwepo? Nafikiri ulikuwa hujitambui. Unaona tu umetokea ukajiona mdogo, basi tu umekuwa mtu mzima ndio una ufahamu wako. Nafikiri ndio ni hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri ni hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja. Lakini Yesu alijitambua na alikuwa anajifahamu kwamba mimi nilikuweko kabla, hata kama nilikuwa sijazaliwa, lakini nilikuweko kabla. Hizo zinaitwa sifa au yani sifa. Kuna sifa fulani za wanaita nini kwa mtu anayekwenda kuomba kazi, wanaita nini akiomba kazi mahali? Hebu nisaidie, CV. Yeah. CV. Yaani kiongozi wetu lazima tumpime kwa CV. Bwana Yesu asifiwe. Hizo ndio CV sasa za Yesu Kristo. Ndio maana tunasema Yesu ni nani? Yaani nakupa aina fulani za CV zake. Kwa sababu hata mwalimu au daktari lazima awe na CV ili aweze kuwa daktari. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kiongozi wetu ana CV. Hizo ni baadhi ya CV anazo. Kabla hajazaliwa alitabiriwa miaka mingi sana, na maandalizi ya kuja kwake yalikuwa maandalizi ya mambo marefu marefu kweli kweli. Yaani ilikuwa ni mambo marefu. Mimi nasema kama kuna mtu, kama watu wanafanya tamthilia wanaigiza, Mungu ndiye anajua tamthilia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ndiye anajua tamthilia, yani ndio anajua, wote wanaiga. Kwa sababu kuzaliwa kwa Yesu kama kulianza zamani sana inawezekana, lakini kuanzia Ibrahimu ndio tunaanza hapo. Kuna mpango Mungu aliupanga kuanzia Ibrahimu, mpango kamili wa kuja kwa Yesu. Kulichukua miaka na mambo mengi na historia nyingi ambazo zilitokea. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo umeandika namba 2, alikuwako ulimwenguni, yani kabla hata hajazaliwa yeye alikuwa anajijua kwamba mimi nilikuweko ulimwenguni na alikuwa anajitambua. Bwana Yesu asifiwe. Kuzaliwa pia Yesu kabla hajazaliwa alitanguliwa na mtu ambaye alikuwa katika ufalme wa Mungu, sio mtu wa kawaida pia, japokuwa hawezi kumzidi Yesu, lakini hakuwa mtu wa kawaida. Anaitwa Yohana Mbatizaji.
Ambapo Yohana Mbatizaji alikuja katika roho ya Eliya. Eliya ambaye aliondoka miaka mingi sana iliyopita kwa kupaa juu. Hiyo roho ya Eliya ndio ilikuja kwa roho ya Yohana Mbatizaji. Bwana Yesu asifiwe. Yohana Mbatizaji alizaliwa kwa ajili ya kusudi la kumtangulia Yesu Kristo, kutengeneza kama kutengeneza maandalizi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yohana Mbatizaji amemtangulia Yesu kama miezi 6, wamepishana kitu kama hicho. Kwa hiyo Yohana Mbatizaji alipoanza kazi, baadaye Yesu naye ni mtu mzima, naye baadaye naye akaanza kazi, lakini kaanza kwanza kukutana na Yohana Mbatizaji, ambapo Yohana Mbatizaji anakiri kwa ajili Mungu alimwambia kuna mtu nitakuonyesha akija kwako ili upate kwenda kumbatiza. Huyo ndio Mwokozi wa ulimwengu, ndio Mwokozi wa wanadamu na dhambi zao. Huyo ndiye ambaye amebeba kusudi zima la kuuawa msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ya Mungu nayashangaa sana. Yohana Mbatizaji alipokamatwa gerezani akauawa, Yesu alikuwa amejua na amesikia kwamba Yohana Mbatizaji ameuawa. Yesu naye akijua kwamba naye ana kazi kama hiyo ya kumaliza, hakukimbia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie kutupa roho ya ujasiri. Mungu atusaidie kutupa roho ya nguvu, si kwa akili zetu. Mungu atusaidie kutupa nguvu ya uweza kwa ajili ya neema hii. Alijua, alisikia kwamba ametiwa gerezani akauawa. Yesu alijua kwamba ameuawa kikatili, lakini Yesu akaendelea na kazi. Unaziona hizo picha? Je, kama ingelikuwa wewe ungelikimbia au ungelisimama? Yesu ametulipia gharama kubwa sana. Hakuna mtu mwema kama Yesu. Hujui tu, ndio maana unakwenda kwa kusuasua, ndio maana hujui tu, ndio maana tunakwenda kama vile hatuelewi. Lakini Yesu kafanya kazi kubwa sana katika maisha yetu. Mwamini, mpokee Yesu kama alivyo. Bwana Yesu asifiwe. Mkubali tu, atakusaidia siku ya mateso ambayo utakuwa umekata tamaa, siku ambayo unaweza kuwa ni mahali pa kukimbia, siku ambayo unaona maisha yako yamefika mwisho, yeye ndiye anaweza akakusaidia. Mpe Yesu maisha yako, mkubali. Wacha kukaa nusu nusu, kama imani yako huielewi. Usikae kama mtu mwenye rangi mbili, kama zile dawa za tetracycline. Usiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amua kuingia kwa Yesu. Ndio mwenye faida katika maisha yetu, katika kitu kuliko kitu kingine chochote, hata kuliko fedha tunayotafuta. Yesu ndio namba moja. Anatakiwa ujue hicho kitu. Kuna saa mwanadamu unafika mahali hakika hakuna jinsi ya kuweza kuokolewa na kitu kingine, lakini kama unamjua Yesu ndipo unapoweza kumuita Yesu na yeye akakuitika, akakutoa mahali pale ambapo upo, akakunyanyua ukawa mzima na ukapona katika mateso yako au tatizo ambalo haliwezekani kwa jinsi nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nasema jitahidi basi hata Jumapili. Umeshindwa siku ya katikati, jitahidi Jumapili, iweke kipaumbele, uje usikie habari njema. Ni siku ambayo Mungu atafua roho yako na kukubadilisha. Bwana Yesu asifiwe. Namba ngapi hiyo? Namba 3. Alitanguliwa na Yohana Mbatizaji. Nafikiri namba 3, si ndio eh? Nimesema kuna mambo matano. Kuna waliozuiliwa kufa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna waliozuiliwa kufa kwa ajili yake, kwamba wewe hutakufa, ufi mpaka umuone macho yako, mpaka yamuone Mwokozi. Sijui kama unanielewa.
Unaiona tofauti Yesu alikuwa nayo? Kuna waliozuiliwa kufa wasife mpaka wamwone Yesu, ambao utaishi lakini huondoki mpaka utakapomwona, macho yako atakapomwona Yesu. Kwa hiyo kumbe, Bwana Yesu asifiwe. Kumbe hata kumwona Yesu sio kitu kidogo. Kuna siku moja nilizungumza juu juu. Kumbe hata kumwona Yesu sio kitu kidogo, ni neema. Yaani kumwona Yesu ni neema. Watu wa zamani walifanya huduma, manabii walifanya huduma, lakini Roho wa Mungu alikuwa anawaambia huduma mnafanya, lakini si katika nyakati zenu. Kuna mtu anakuja huko, lakini si katika nyakati zenu. Na walitamani waweze kumwona huyo Yesu au Masihi, lakini hawakujaliwa. Ni bahati kumbe hata kumwona Masihi kwa macho. Hawa walio Masihi alipotokea wakati huu kwao ni bahati. Lakini cha ajabu ni kwamba wao hawakujua majira ya kujiliwa kwao. Kama leo tusipojua majira ya kujiliwa kwetu, ndivyo tulivyo, hatujui. Hata kama neema ya Mungu imekuja, hatuelewi. Tuko tu kama njoni kanisani, jamani, njoni msikize neno la Mungu, sijui kwa hatuelewi. Watu wanafunguliwa macho yetu yanaona, watu wanaponywa macho yanaona, lakini hatuelewi, bado hatuelewi, hatujui majira ya kujiliwa kwetu. Naomba Mungu atupe ufahamu, Bwana Yesu asifiwe, wa kujua majira ya kujiliwa kwetu, majira ya kumwona Yesu.
Amen.
Leo hatuwezi kumwona Yesu kwa macho, tutamwona Yesu katika matendo makuu. Kiona matendo makuu ambayo si ya kawaida machoni mwako au katika maisha yako, basi hapo jue ni sehemu ya kumwona Mungu au kumwona Yesu. Una bahati. Mimi nilipokuwa sijaokoka nilikuwa nasoma kitabu cha Matendo ya Mitume, kilinisumbua sana. Mitume walikuwa nasema hawa watu wanafanyaje vitu ambavyo sio vya kawaida mpaka kunatokea mambo ambayo sio ya kawaida. Watu ni mambo ya kushangaza. Paulo alifika mahali walikwenda kuhubiri na walifanya kazi mpaka ule mji ukataharuki. Bwana Yesu asifiwe. Ulitaharuki, alafu watu wakaanza kusema hawa ni miungu, mji umechafuka. Nikawa nasema haya matendo, hicho ni kitu mimi katika maisha yangu nilitembea nacho, japokuwa nilikuwa na nilipookoka ndio kabisa sasa. Yaani nikasema haya matendo ya mitume yako wapi? Nilikuwa natamani miaka hiyo, lakini siyaoni. Hata mimi wakati nilipokuwa nimeokoka, mimi nimeokoka tu kwa neno. Bwana Yesu asifiwe. Neno lilikuwa na nguvu sio ya kawaida, ya kubomoa hata ukuta. Sijawahi kuona neno ambalo lilikuwa na nguvu kama lile, lakini sikuona miujiza. Bwana Yesu asifiwe. Sikuona miujiza, sikuona hayo mambo ambayo nilikuwa nategemea, lakini neno lilikuwa na nguvu. Acheni Mungu aitwe Mungu. Yule mtumishi alikuwa hata kama kanisa ni nyonge nyonge hivi, huyo ambaye nasema alifanya kazi hii tunaiona leo. Nilizungumza hapo mwanzo, neno likitoka, acheni Mungu aitwe Mungu. Lina nguvu sio ya kawaida, linapenya katika moyo, linabadilisha. Liko wapi neno lile leo? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu ashushe neema yake katika nyakati tulizobakiwa nazo, ambazo ni nyakati mimi naziita za hatari. Mungu atusaidie kutuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la ngapi hilo nimesema? La nne. Kuna waliozuiliwa kufa mapema kabla ya wakaambiwa, yani wale waliambiwa nyie hamfi mpaka muone. Nafikiri jambo la nne, si ndio? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jambo la tano, Yesu Kristo alipewa jina kabla hajazaliwa. Yaani kabla hajazaliwa alipewa jina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama unaandika andika, kama una kumbukumbu ya mawazo, maana wengine wanashika hata maneno mawili matatu, ndio hivyo itamsaidia. Haya, mwingine mwenye kuweza kuandika anaweza kaandika. Jambo la tano, alipewa jina kabla ya kuzaliwa kwa ujumbe wa wa mkono wa malaika. Malaika alitoa jina kabla mtoto hajazaliwa, wala hajulikani ana sura gani. Bwana Yesu asifiwe. Je, kuna mtu anaweza akasimama hapa kwamba yeye amezaliwa katika vigezo kama hivyo? Kabla hatujaenda kwenye maandiko. Maandiko nitafafanua sasa siku nyingine. Tutaingia kwenye maandiko. Nimetaka tu nikupe picha. Bwana Yesu asifiwe. Nimetaka nikupe nini? Picha kwamba nini tunachoenda kuzungumza. Maana nikisema nisitoe hizi heading zote tano, baadaye unaweza usielewe somo tunaenda wapi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hapo nimekuambia ili ujue tutakapokuwa tunaendelea tutakuwa tunaelekea wapi. Bwana Yesu asifiwe. Nachunga muda kwa sababu sipendi kuwachosha watu sana. Kuna muda nimepewa hapa. Nasema kuna muda nimepewa, kwa hiyo nachunga muda. Sipendi nipitishe sana muda. Kwa hiyo tumepata mambo matano ambayo yanatutofautisha sisi na Yesu Kristo. Kama kuna kufanana, jina lake lilitolewa na malaika kabla hajazaliwa. Hakuna hapa mwanadamu amezaliwa jina lake likatajwa na malaika. Bwana Yesu asifiwe. Hayupo. Kwa hiyo katika sifa hizi tano zinatusaidia kuona huyu tunayemwamini ni wa namna gani, ana CV gani. Yako na mengine. Haya ni kama baadhi tu, yako mengine. Mimi nimewaambia watu wengine kwamba kama wewe unamkataa Yesu, lakini Yesu amefufuka. Hakuna mwanadamu mwingine amefufuka zaidi ya Yesu. Kama Yesu amefufuka, mimi hiyo naifanya kama ni CV. Bwana Yesu asifiwe. Kwangu mimi ni CV. Maana ukimwambia kuponya wagonjwa, unanielewa? Ukimwambia kuponya wagonjwa, atakwambia hata yule mganga fulani kule mbona alimtibu mgonjwa fulani akapona. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikupe vitu ambavyo vya msingi uelewe na ufahamu. Ukimwambia Yesu aliponya wagonjwa, hilo atakugeukia, atakwambia mbona hata mganga fulani naye alimponya mtu fulani. Mimi na huwa nawabana, nakupa maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Nawabana, nawaambia hivi, hakuna mtu aliyekufa akafufuka siku ya kwanza, ya pili, ya tatu kawa hai. Na alipofufuka ulimi wake haukuwa na matatizo ya kuzungumza, alikuwa anazungumza sawa sawa kama alivyokuwa mzima. Hakuna kusema sijui kuna vidonda vilikuwa vina, hakuna. Yesu alipofufuka alikuwa yuko physically fit, yani hakuwa na tatizo. Bwana Yesu asifiwe. Ni kovu tu ndio ilikuwa kovu tu za mikononi, lakini alikuwa physically fit. Sasa namwambia hebu hawa basi wanaozikwa humu afufuke na mtu mwingine tujue kumbe Yesu naye ni wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndio nakupa password sasa. Hivyo ndio nakupa maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Ya kuwashinda wale ambao wana hoja za ujinga jinga ili uwaweze. Huwa tunashindana kwa hoja ili mtu umweze. Umwambie hoja ambayo hiyo hoja ukimaliza anatokea mlango wa pili anaondoka hawezi kujibu. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie kafufuka siku ya tatu. Niletee aliyefufuka siku ya tatu. Kuna mtu Mwanza, mimi wamenishana, kuna mtu mwakamwambia huyu mwenye ulimi usiweza kuzungumza. Yesu hakufufuka akawa hivyo. Ni mambo ya kichawi. Yesu alipofufuka alikuwa yuko mzima kama alivyo. Hana tatizo. Mwingine anakuambia, naenda kumalizia. Mwingine anakuambia Yesu hakufa. Ni uongo. Nakupa maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Ukitoka ukapime, na ndio maana nakwambia hivi, ndio nakupa ufahamu sasa. Ujue jinsi ambavyo unaweza ukaelewa nani ambaye umempata, ni mtu wa namna gani, yukoje huyu ambaye tunamwabudu. Tunamwabudu Mungu ambaye si wa kawaida. Hatuzungumzi maneno tu ya kujipendeza. Bwana Yesu asifiwe.
Hatuzungumzi maneno ya kufurahisha watu, tunazungumza vitu ambavyo vinapimika kwa akili. Mpime Mungu wako katika akili yako, maana amekupa akili kama mwanadamu. Akikwambia Yesu hakufa, ni uongo. Usibishane naye, mwambie sawa, mimi narudi upande wako kama mjinga. Wewe si mjinga na nataka nifuate ujinga wako, afu twende tuone tutafika mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie hakufa ila yule hakufa. Nikamwambia kwa kusema hivyo unakiri na kukubali wewe mwenyewe. Tupatane hapa kwamba yeye ni mwanadamu wa kwanza anaishi miaka 2025 mpaka leo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Yesu alipozaliwa kuna siku alitangaza mwaka, akasema kuanzia sasa mwaka wa Bwana uliokubaliwa utaanza kuhesabiwa, na ndio hiyo inaendelea mpaka leo. Wanaanza after Christ, before Christ, AD na before. Bwana Yesu asifiwe. Sasa yeye tangu alipotokea mpaka leo ni miaka 2025. Yaani ukisikia 2025 maana yake kwamba tangu alipozaliwa Yesu, sio kwamba ndipo ulimwengu ulipoanzia. Ulimwengu ulikuweko tangu zamani, lakini kuanzia yeye alipoanza kuhesabiwa mwaka rasmi kidunia, walianzia wakati huo, mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, mpaka leo Yesu alipozaliwa ni miaka 2025. Bwana Yesu asifiwe. Mwanadamu gani anaweza kaishi? Si umesema kwamba hakufa? Sawa. Niambie sasa, ni mwanadamu gani anaweza kaishi miaka 2500 kama sio Yesu peke yake? Hiyo sio CV. Hiyo sio CV. Hivyo maswali kwa mtu mwenye akili timamu, si anatakiwa tu aokoke? Akwambie tu kwamba mimi napiga magoti naona umenishinda. Ni hoja za hatuzungumzi mambo kwa sababu tunataka tuongee. Hatuzungumzi mambo, tunazungumza vitu vyenye msingi, vyenye hoja. Hata mkikaa mtu mnahojiana, umesema hakufa, ni uongo. Kwa hiyo anaishi mpaka, kwa maana kwamba anaishi mpaka leo. Yuko wapi? Lete, anaishi mpaka leo. Na Yesu, hata manabii wengine walitokea zamani, wakina Musa, wakina nani, wakina Ibrahim, lakini wote wamelala katika mavumbi ya nchi. Hakuna aliyefufuka hata mmoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeye ana nini mpaka afufuke? Au mnataka Mungu afanye nini? Na waulizaga nyinyi, mnataka Mungu aje afanye? Siku ya aulize, sasa mnataka nifanye nini? Maana sasa hebu kama mwanadamu Mungu afanye nini? Swala la kufa ambalo limekuwa ni mtihani wa dunia nzima, haliwezekani. Watu wote wanapambana. Mtu akipelekwa hospitali anatamani atoke kila, lakini utatokaje wakati wewe unaumwa, uko hoi, mahututi, kifo kimekukaribia, kinataka. Lakini yeye alikiweza. Sasa kama alikiweza, yeye ni nani mpaka aweze peke yake? Ameweka historia peke yake dunia nzima. Unasema hakufufuka. Hakufufuka, basi ameishi mpaka leo. Hiyo ni CV. Inatosha mimi kumkamata shati na kumwambia Yesu, wewe na mimi nitajua tu mwisho wako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Naomba kwa leo niishie hapo kutokana na muda ambao nimepewa.